Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi ambao wamejitokeza alfajiri mapema kabisa. Kabla ya saa 1 wananchi walikuwa tayari wamejipanga kwenye mistari kwa ajili ya kupiga kura. Vituo vyote 11 mawakala walikuwa wamefika kwenye vituo husika kwa wakati na tayari zoezi la kupiga kura linaendelea mpaka sasa. Na kwenye kata hii ya Potwe tuna wagombea kutoka vyama 6 ambao wanashiriki katika kinyang'anyiro cha kiti cha udiwani wa kata ya Potwe, na wote wameleta madiwani karibia vituo vyote, na tuna wapiga kura 3523. Kwa mwamko ambao nimeuona kuanzia saa 1 kasoro, wananchi wapiga kura walifika kwenye vituo, na pale ilipofika saa 1 kamili tulifungua vituo na walianza kupiga. Nimeona wakina mama wengi wakiwa katika misururu ama foleni za kupiga kura. Kwa naendelea kutoa wito kwa wapiga kura wote wa kata ya Potwe waendelee kujitokeza kwa sababu vituo vyote viko wazi na hali ya usalama ni shwari, na pasitokee mtu yoyote kuwatisha au kuwalaghai wapiga kura wakashindwa kufika katika vituo. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi nipo field wakati wote ule tu, kutokea jambo basi mimi na timu yangu tunahakikisha kwamba tumefika katika eneo la tukio. Kama kuna jambo lolote tutalitolea suluhisho. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wapiga kura wa kata ya Potwe waendelee kujitokeza kutoka majumbani kuja kupiga kura, kwa sababu sasa hivi bado ni mapema sana, japokuwa wamewahi, lakini waendelee kuja na vituo vitaendelea kuwa wazi mpaka saa 10 kamili. Ikifika saa 10 askari atasimama nyuma ya mtu wa mwisho na wale walioko mbele ya mstari wote watapata fursa ya kupiga kura. Niseme uchaguzi huu mpaka sasa ni huru na wa haki, na vyama vyote vinashiriki na mawakala wapo na
Vifaa vimefika kwa wakati, na mpaka sasa hivi mimi kama katibu mkuu wa chama sijasikia malalamiko yoyote kutoka kwa mawakala katika vituo vya wapiga kura. Na vile vile niwapongeze wananchi wa kata hii ya Potwe kwa kujitokeza kwa mapema ili kutumia haki yao ya demokrasia ya kupiga kura. Kwa hivyo mpaka sasa na mimi nimetembelea vituo vyote. Nimekwenda Zaneti, nimekwenda Kimbo, Ndondondo na hapa tupo. Sijasikia malalamiko yoyote. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba uchaguzi huu ikifika saa 10 wananchi wote watakuwa wameshapata haki yao ya kidemokrasia ya kupiga kura, kuchagua diwani ambaye wanamuona anafaa ili kuwaongoza katika kata hii ya Potwe. Kwa hivyo kutokana na hali hii nipongeze serikali na niwapongeze Tume ya Uchaguzi wa Taifa. Kwa kweli wamekidhi vigezo. Wito wangu kwa wananchi waliokuweko mashambani warudi waje kupiga kura, waende katika vituo vyao, watumie haki yao ya kidemokrasia.
Sababu ya kuja kupiga kura ni kumtafuta kiongozi ambaye atanisaidia katika kuendeleza majukumu ya kijiji cha Kimbo.
Yaani labda Kimbo iweje sasa?
Tunavyotarajia sisi, tunatarajia Kimbo iwe sio Kimbo ile ya zamani, tunataka Kimbo ile iwe ya sasa hivi, sio ile Kimbo ya zamani. Nia na madhumuni, tunatafuta kiongozi ambaye atatuletea maendeleo ya mtu mmoja mmoja, hatimaye na ya kijiji kwa ujumla, pamoja na kata yetu nzima ya Potwe.
Nimekuja kupiga kura nimchague kiongozi bora ambaye atatuendeleza kijiji chetu cha Kimbo, hususani hospitali, maendeleo yetu ambayo cha kijiji cha Kimbo kiendelee. Hospitali, tuna shida hospitali, maendeleo ya shule, kutuongezea walimu, shida mbalimbali ambazo tunazo hapa Kimbo kututatulia, kiongozi bora ambaye atatuendeleza na kijiji chetu cha Kimbo.
Mimi nimekuja kupiga kura. Changamoto ambazo zinazotukabili katika kijiji hiki, kwanza kabisa hospitali, halafu pili uchakavu wa jengo la shule. Hili jengo lina miaka mingi halijabadilishwa Bati. Kwa maana hiyo nimekuja kupiga kura nichague kiongozi ambaye atatusaidia changamoto hizo, angalau apunguze au amalize kabisa.
Matarajio yangu kwa ajili ya kiongozi ambaye nampigia kura kwa siku ya leo, tunategemea maendeleo katika kijiji chetu. Kuna tofauti, kijiji chetu kina shida kubwa ya umeme. La kwanza ni umeme, ndio hatuna. Halafu tunapata tabu sana ya mtandao, yaani tukitaka kupiga simu mpaka tuhame tuje mpaka kwa mashuleni, hata kama ni usiku. Tuna shida kubwa sana kwa yaani, la kwanza mtandao.